Yes bana, ni siku nyingine tena ndani ya uwanja wa Mkapa. Naam, huku Simba huku Kaizer Chiefs. Hii ni Dar es Salaam nchini Tanzania. Mashabiki wa Simba wekundu wa Msimbazi tayari washaanza kuingia katika viwanja hivi. Tutazungumza nao watueleze Sauzi tuliona yaliyotokea, huku tambo zikoje na mipango ikoje. Mambo vipi?
Namshukuru Mwingi wa Rehma, tupo salama salmin na tupo wenye furaha zaidi.
Kwa nini umeamua kuja na staili kama Spider-Man?
Mimi ndivyo nilivyo kila siku na ndio maarufu wangu, na kwa ajili ya kuipenda Simba ndio maana nipo hivi.
Sio kwamba mtaki kuona kitachotokea baadaye?
Kitachotokea baadaye ni maafa kwa South Africa, ni furaha kwa Tanzania.
Kipi?
Kikubwa zaidi kwamba sisi hatuhitaji kuwafunga, tunahitaji kuwatoa. Kwa hiyo kama kwa njia yoyote ile ya magoli 8, 10 watatoka tu. Maana ujue mtu ukianza kufungwa goli 6, 7 ujue hiyo ni aibu, sio kufungwa bali ni kuwatoa.
Wao wanasema watafanya kama walivyokifanya South kule.
Unajua kila mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo wao wametunzwa kwao na sisi tunatunzwa kwetu. Na ndio maana tunaamini kwamba kwa 100% kwamba hawamo katika mashindano haya, sisi tumepita nusu finali.
Mmetokea wapi?
Sisi ni Watanzania, sisi ni wana Dar es Salaam, mimi ni Mtanzania, mimi ni mwana Simba Sports Club. Nasema siku ya leo wanakufa Kaizer Chiefs ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ngapi uhakika?
Uhakika kuanzia goli 6 kuendelea mbele. Hizo zingine mtazichagua nyinyi, lakini zangu 6 tayari nimeshazipata.
Una sadiki ya Spider-Man?
Yes.
Ngapi?
Afungwa sita kuendelea mbele.
Hakika?
Tunaambia kitu kimoja, leo tumekuja na kapo letu la magoli. Hili kwenye ligi kuu ina magoli mengi sana. Na tunaambia leo hii tuna magoli mengi kwenye Afrika kimataifa. Sisi tunawakilisha nchi. Leo tupo kiserikali, leo tupo kinchi na tupo kitaifa.
Mnatuma salamu gani?
Tunaambia tu ambao mnaenda huko Kaizer Chiefs, tunaambia hii Simba kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa uhakika leo hawatoki.
Yes.
Hii ni operation possible.
Kweli? Operation?
Possible. Yaani lazima ikamilike. Tumetoka mbali na hapa tulipo ni katikati. Sasa tukipiga huyu maana yake sisi tena tunateremka. Tunataka kushangaza dunia kwamba Simba ni nani na Simba anakuaje akiwa homeboy. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza mashabiki wa Simba kuweza kufika hapa. Yaani katika mashabiki wote wa Simba unaotuona hapa na wengine walioko ndani ya uwanja, kwamba ukiona mshabiki amekuja mechi kama ya leo, basi huyo haina haja hata kadi. Kadi mbwembwe tu, roho yake peke yake kadi. Sisi tushatangulizwa nje 4 away. Alafu tumekuja hapa nyumbani na wale wenyewe wako moto. Lakini sisi tumekuja kwa sababu gani? Kusupport timu yetu.
Da, uhakika wa magoli tunampa nani leo?
Uhakika wa magoli ushindaji. Wachezaji takriban wanne wa Simba wanashinda siku ya leo. Goli moja linatoka kwa Medard Morrison, goli moja linatoka kwa Luis Miquissone. Hizo winga zote lazima zipate. Alafu magoli yalobaki yote anapata kwa striker pale. Ila beki atafunga goli moja siku ya leo.
Beki atafunga
Beki yote anafunga goli moja. Kwa hiyo winga mbili zote zinapata magoli na beki anafunga goli moja. Goli zilizobaki wanafunga mastriker wetu. Basi hakuna kingine.
kwa mujibu wa kapu.
Kwa mujibu wa ile cup.
Nikwambie kitu kimoja, alafu nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna misomo yetu, sawa? Watu wa Simba. Hata draft na vyumba ila havina dalali wala
Havipangishwi.
havipangishwi.
Jambo lime.
Baadaye mmetisha sana.